Chuo kusema kweli kiko vizuri na kuna mipango mingi hatuwezi kuiweka wazi ambayo tunaendelea, lakini nataka nikwambieni kuanzia sasa hivi mpaka ikitimia mfungo 3, kama mtabahatika mkija, yani after 3 months mbele, basi inawezekana chuo chetu kikawa kikubwa zaidi kuliko hivi ambavyo mmekikuta. Hayo ndio malengo yetu, na malengo yetu kukifanya chuo kisiwe cha ndani tu, lakini malengo yetu kukifanya kiwe kina uwezo wa kutoa huduma mpaka nje ya Zanzibar. Hiyo ndio malengo ya chuo hichi.
Tumefanya futarisho hili kwenye chuo chetu hiki kwa ajili ya kukutanisha watu mbalimbali, kama moja ni ibada, lakini mbili ni sehemu ya somo, kwa sababu lengo letu katika chuo hiki ni kuwafundisha watu ambao wamekosa elimu ya juu waweze kujitegemea, lakini pia waondokane na dhana ya kukaa mitaani bila ya kazi, mambo ambayo mara nyingi ndio wanapeleka kufanya matendo maovu. Kwa hiyo tunafundisha hili jambo hili la kufanya futari hapa, futarisho ni moja ya somo, kwa maana tunafundisha wanaweza kukutana pamoja wakafanya mambo mema na wakaepukana na mambo mabaya. Kwa hiyo futari hii tuwashukuru sana wale walioorganize kitu hiki, ikiwa ni sehemu ya somo, lakini mkakati wetu mkubwa kwa chuo hiki ni kuweza kuendelea mbele katika malengo ya kuwafundisha watoto au vijana tabia njema ili waepukane na makundi maovu, ili wasiokae katika mabalaa ya kufanya matendo machafu.